Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania TAMSTOA. Leo tumeitana, tuna shida moja kubwa sana. Shida yetu ni kwamba tuna zaidi ya magari 250 yamekwama Kasumbalesa upande wa Kongo, lakini kuna magari ambayo hatuna idadi nayo yamekwama sehemu inaitwa Whisky. Na sasa hivi tukiwa hapa tumepata taarifa kwamba hata yale magari ambayo yameingia migodini yatazuiliwa huko, hataruhusiwa kutoka. Na shida ni kwamba inaonekana ile migodi wanadaiana na serikali kodi, ni internal problem, matatizo ya ndani. Sasa hawa watu wameamua kuzuia magari yetu mpaka hapo watakapomalizana kodi na hao wachimbaji, wafanyabiashara, si kama ni Wachina ni watu gani huko. Sasa siku 40 ni nyingi, na hizi siku 40 bado hatujui ni magari yataachwa lini. Hatuna taarifa. Kila tukijaribu kufuatilia hatupati jibu kwamba magari yetu yataachiwa lini. Sasa vijana wetu, kwa maana kwamba wafanyakazi wetu madereva pamoja na utingozi wako kule, hawana mahala pa kulala, wanalala kwenye magari, chakula hawana, vyoo hawana, mahala pa kuoga. Maisha ni magumu kweli kweli, ni kama wako jela. Sasa tukaona wakati tunafanya kikao hapa kuangalia namna gani itakuwa kwetu sisi kama chama, lakini tukaona ni vizuri tukiongea na serikali na wao wajue kwamba kuna shida hiyo, ikiwezekana wainuke watusaidie. Tunaomba mno mno mno, kwa sababu hali imeshakuwa mbaya. Mpaka mkiona tumeanza kupiga kelele, maana yake hali imekuwa mbaya. Lakini hali hii mbaya kwetu tu, hata kwenye uchumi wa nchi, kwa sababu haya magari yaliyosimama huko yatakuwa yanunue mafuta aingize kodi, hawezi kununua mafuta tena. Kuna wakati madereva wanatakuwa wanakula kwa mama ntilio humo barabarani, hawapiti tena. Kwa hiyo imekuwa shida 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 kubwa. Lakini pamoja na yote, Mwenyezi Mungu amejalia, mama ametupa waziri wetu wa usafirishaji. Tunaomba tukutane naye, na akipata hizi salamu basi aongee na waziri wa usafirishaji au waziri anayehusika na mambo haya ya usafirishaji kule Kongo, aulize ni nini kinafanya magari yetu yazuiliwe kule. Kama matatizo ni ya ndani, wamalizane nayo mizigo tu, watuambie tushushe pale ilipo mizigo, tushushe magari yetu yaondoke. Kuna watu wanadaiwa benki, wanatakiwa kwenda kulipa interest benki. Hao wenzetu wa TASAC kuna demurrage, hawataelewa, watatudai demurrage. Kwa naomba serikali pia pamoja na kutuombea kule Kongo magari yaachiwe, lakini pia watuombee kwenye vyombo vya ndani, TRA kwa maana ya kodi pamoja na TASAC kwa maana ya demurrage, kwamba magari yamezuiliwa kule si kwa nia yetu sisi au si kwa uzembe wetu sisi, lakini ni serikali nyingine imeamua kuzuia magari yetu kule. Tunaomba basi wafikirie namna gani kodi zitapunguzwa, watafanya waiving kodi, lakini pia na hizi mambo ya demurrage wataangalia namna gani zilipwe. Tuna shida, tuna shida. Tunamlilia waziri wetu, japo ni mgeni, asimame na sisi tupambanie hili swala. Lakini pia mama yetu alitusaidia mwaka juzi mwishoni kuhusu magogo Zambia. Sasa Kongo nao wameibuka na hili la kudai kodi na kuzuia magari yetu. Sio kodi tunadaiwa sisi, hapana. Wanadaiana wafanyabiashara wachimbaji pale na serikali, lakini yanayozuiliwa ni magari yetu sisi. Tunaomba, tunaomba, tunaomba sana tusaidiwe. Kuna swali? Magogo tulipambana zaidi ya miezi 6 na serikali ikaingilia kati yakaruhusiwa. Tuna imani bado kwamba hili tumelianza, serikali itaingilia kati. Serikali yetu ni sikivu na hatutafika huko kusitisha biashara, hatutafika huko. Serikali ya mama yetu ni serikali sikivu mno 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 mno, tunajivunia. Hivi sasa hizi tunalia hapa, akisikia tu tuna imani atapiga kengele na mambo yatakuwa mazuri.
Siku 40 ni nyingi sana, Mr. Chuki. Kwa nini mlikaa kimya kwa siku zote hizo?
Mvumilivu hula mbivu. Tungelia siku 10, wangesema hata siku 10 tu mnalia.
Kwa sababu hata hapa kuna wakati gari na siku 10 haijashusha mzigo hapa hapa ndani ya nchi. Sawa. Sasa tulipoona sasa imezidi, ndio maana tukalia mvumilivu, kama ni kwamba mvumilivu hula mbivu. Tumeona tuvumilie liwe tatizo. Tusio kama tunadeka, tuvumilie ili liwe tatizo. Sasa limekuwa tatizo, ndio maana tumeamua kuomba msaada lisizidi kuwa tatizo zaidi.
Taja jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Venance Msaki, ni mkurugenzi wa VSR Company Limited. Kwa kweli athari imekuwa kubwa sana. Hii athari imekuwa kubwa kiasi kwamba mpaka tukaona tukae na chama tuweze kuangalia namna kusolve hili tatizo. Hili tatizo kutokana na magari kwa muda mrefu wanachaji hawa wenye makontena yao hawa TASAC sijui na wengine hawa wenye makontena yao wanachaji dola 60,000 kila siku. Bado madereva wetu wako pale wanahitaji mileage ya kula, wanahitaji mileage za kula, wanahitaji huduma mbalimbali. Sasa kuzingatia namna hii, hali sio nzuri, na siku imeshafika siku 40. Kama alivyosema mwenyekiti wetu ni kwamba tulivumilia kutokana na sisi kwamba ni wateja wetu tunafanya nao kazi, tukaona ngoja tuvumilie kwanza, at the end labda watatuachilia, wataachia magari, lakini mpaka sasa hivi magari hawajaachia. Sasa tunaiomba serikali yetu, serikali sikivu, kama alivyosema mwenyekiti wetu hapo, ni sikivu sana serikali yetu naijua, na wanasikia kwa haraka sana, watusaidie tuweze kukomboa magari yetu yarudi, hata kushusha mzigo wao, kwa sababu sisi haya magari ni ya kwetu, mzigo ni wa kwao. Kama mzigo na shida, washushe mzigo chini, watupatie magari yetu, tuendelee na kazi nyingine. Hata tukirudi tupu, sio lazima tuje na mzigo wao. Kwa hiyo tunachokiomba sisi ni kwamba serikali waombe wale kule, kama shida ni mzigo wao, turudishe mzigo wao kwenye point uliotolea. At the end tutoe magari yetu, tuje fanya kazi nyingine Tanzania. Kwa hiyo kwangu ndio hilo.
Naitwa Amani Urasa, ni msafirishaji na mwanachama wa TAMSTOA. Kiukweli swala la magari kuzuiliwa kurudi nchini kwetu limekuwa athari kubwa sana kwetu sisi. Ukizingatia mimi ni kijana, ni chipukizi, ninapambana kwa jitihada zozote zile nilizofanya, nimefanikiwa kuomba mikopo na angalau kupata hicho ambacho kinachonisaidia. Sasa kufikia hatua ya kuzuia gari langu siku 40 kwa sababu ya mgogoro kati ya mwekezaji nchi fulani na serikali nyingine, kwangu mimi inanipa uchungu, maana inafikia hatua nashindwa kurudisha yale marejesho ya kile kitendea kazi nilichokiomba. Hivyo naamini serikali ni sikivu. Licha ya kuwa sikivu, mkono wake ni mkubwa sana. Kwa swala hili na jinsi serikali yetu inavyofanya utendaji ni swala jepesi sana. Kiongezea juu ya hilo, tunaomba pia yale makali ya makasha, kwa sababu yale makasha yanadaiwa kila siku ni dola 60. Yale makali ya makasha tunaomba pia serikali ijaribu kuharmonize na hizi shipping line waweze kutupatia hayo madeni pindi tutakaporudisha hayo makasha, maana mpaka leo hatuwezi tukajua ni shilingi ngapi na wala hatujui hayo makasha yatarudi lini. Hivyo tunaomba serikali ijaribu kusogea karibu na sisi kwa wakati huu, ndio wakati sahihi ambao tunahitaji joto la serikali.
Majina tena.
Kututambulisha, tuachane na hiyo. Wanasema hata na wenyewe wanajua ubabaishaji ulioko Kongo, wanaujua, lakini ule ubabaishaji tunauachia nafasi, wanasema ni sisi wenyewe. Tukikaa tukajiunga na serikali ya Zambia, tutawajua watu wa serikali na tutajua watu wanaohusika, kwa sababu iondokane hiyo kitu ya kwamba kila mtu kule Kongo ni bosi. Sasa wakasema kwamba hiyo kitu haitakiwi na serikali, haitaki kabisa serikali ya sasa hivi kitu hicho.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.